Bwana asifiwe sana. Luka 15 mstari wa 20. Biblia inasema akaondoka akaenda kwa babaye. Angali alikuwa mbali, baba yake alimuona akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni akambusu sana. Yule mwana akaambia baba yake, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao. Baba alimwambia watumwa wake, leteeni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni pete kidoleni na viatu mguuni. Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule tufurahi, kwa kuwa mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka. Bwana asifiwe sana. Ukisoma hizi habari za huyu mwana mpotevu, alichukua chake mapema, akaenda huko mbali, nchi ya mbali, akatapanya mali, akala na kunywa, akaenda sehemu mbalimbali za starehe. Mwisho wa siku hela yote imeisha, hana kitu. Lakini akakumbuka, akazingatia moyoni mwake, na baba yangu hajafa, baba yangu yuko hai, baba yangu ana uwezo, baba yangu ana watumwa, kwani nisiende nikawa mmojawapo watumwa wale? Akaondoka kwenda kwa baba yake. Yeye alikuwa na hukumu moyoni, anasema nitaingia ingiaje pale, niwe mmojawapo tu wa watumishi wake, inatosha. Hata siponiita mwanangu tena basi, ni kweli nimekosa, mmefanya mambo mabaya, inatosha. Niende tu nikale pale nyumbani kwetu, nikaage tu pale, nilipa kwa pesa wanakolipa watumishi wa Mungu, watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Wakati angali mbali, baba yake akamuona, akakimbia, akamshika, akambusu sana. Bwana asifiwe sana. Akaanza kukiri, baba, sistahili kuwa mwanao, nimekosea mbingu na nimekosea na wewe. Bwana asifiwe sana. Lakini baba yake ni kama hakusikia yale maneno. Akasema, jamani, leteni vazi lililo bora mumvalishe, mtieni pete kidoleni, mvalisheni na viatu jamani, chinjeni ndama tule tunywe tufurahi, maana huyu ni kama alikuwa amekufa lakini amepatikana. Bwana asifiwe. Kijana mali ya kwanza amekula imekwisha, lakini alipoamua kurudi kwa baba aliyemzaa akakaribishwa tena, akabadilishiwa mavazi, akapewa vazi la thamani. Bwana asifiwe. Sherehe ikafanyika, watu wakala, watu wakanywa. Ndugu yake, kaka yake alikuwa ametoka, akasikia huku wao kama hakuna hali ya hewa, kuna kitu gani huko? Mbona kuna harufu nzuri? Kuna nini? Mbona kunasikia ngoma ngoma? Akamuita mmoja wa wafanyakazi wao, kwani kuna nini? Akaambiwa ndugu yako yule ambaye alikuwa amepotea amerudi na amevalishwa vazi jipya. Ndio habari hii ambayo tunakula kula hapa na kucheza cheza, tunafurahi maana ndugu yako amepatikana. Kijana akaghadhibika, akasema, ah, siingii humu ndani. Baba yake akaenda kumsihi, akamwambia, baba, nimekuwa naye miaka yote hapa, hujawahi nivalisha vazi jipya, hujawahi nichinjia hata ndama mzuri. Huyu mwanao ametapanya mali, ameharibu vitu, lakini amekuja mimi sipo, nimefanya sherehe kubwa, inakuwa kwaje? Moyo unaniuma, sitaingia ndani, sitakula nyama zenu, sitakula baba wenu, naumia. Ndivyo kanisa la Mungu lilivyo leo. Kuna watu hawapendi kuona wengine kanisani. Mungu atuhurumie sana. Hawafurahi kuwaona. He, huyu naye karudi. Aliondokaga. Karudi amemshinda. Yamekushinda wewe. Yeye amezingatia moyoni. Akatafuta mlima wa moto, niliombewa nikapata mtoto. Niliombewa nikapata kazi. Niliombewa nikapata biashara. Leo niliondoka mlima wa moto, vitu vyote vimepukutika. Akazingatia moyoni mwake, anasema narudi mlima wa moto, mahali ambapo nilikutana na baraka yangu, mahali ambapo nilifanya kazi ya Mungu nikaona faida yake, ninarudi mlima wa moto. Anarudi kimya kimya. Wale wenyeji sasa wenye akili kama yule kaka yake mwanampotevu, he, amerudi amekalia kiti changu. Mmekwazika, Yaani mmekwazika. Ile sehemu nao kaa ni kama sielewi. Mahali pangu kabisa amepakalia yani. Si aliondoka huyo? Si mnajua? Si tulimuona huyo? Tulimuona YouTube. Alikuwa anasali kwa fulani. Eti amerudi. Amerudi nyumbani.
Yes.
Achana naye wewe.
Yes.
Akirudi anaambiwa, ha, umerudi. Ah, tunafurahi sana. Wewe ni utakuwa mmoja wapo wazee wetu wa kanisa. Tumekumisi sana. Unalalamika. Yeye anakuambia aliondoka. Alikuwa Tabata, akaenda Temeke. Akaenda siku kwa nani? Akaenda, unajua kote alikuwa siku kwa nani? Siku nikamtext yuko siku kwa nani? Anarudi eti anaambiwa eti mzee wa kanisa kivipi? Kivipi? Kivo hivyo. Amerudi. Kivo hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wana akili ya mwana mpotevu hapa. Hiyo akili kuondoke leo kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ukimuona ndugu yako amekuja, mkumbatie.
Yes.
Kama una 10,000 mpe, una 20 mpe, mwambie karibu nyumbani. Karibu, karibu, karibu. Nimefurahi kukuona. Karibu sana, karibu. Karibu. Maana Mungu ndakutana mfano kiasi. Karibu, karibu, karibu. Karibu, umerudi jamani. Ah, nimefurahi kukuona sana, nimefurahi mchungaji. Ah, karibu sana. Ah, jamani karibu. Habari za huko? Yaani tulikumisi sana uwepo wako yani. Ah, jamani, tulikuwa tusikii vizuri tukiwa yani nilikuwa nakuwaza. Nilikuwa nakukumbuka sana kuombea, umerudi. Bwana akajibu maombi yangu. Haleluya, haleluya. Karibu, karibu keti hapa kidogo. Anakaa anasikia, ah, kumbe watu walimisi uwepo wangu. Hiyo ndiyo roho ya Mungu ndani ya mtu. Bwana asifiwe.